Yetu leo tupo wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, kijiji cha Kate kwa mfugaji wa samaki. Leo tunazungumzia ufugaji wa samaki, tuone wafugaji wadogo wadogo wa samaki inavyowapatia faida. Huyu ni mfugaji ambaye anaishi kijiji cha Kate, ameamua kufuga samaki wa aina mbalimbali. Ana samaki aina ya kambale kwenye bwawa linalofuata, lakini ana sato amefuga humu, lakini pia hata humu amefuga sato. Kwa kawaida unapoamua kufuga samaki, kitu cha kwanza cha kuzingatia, cha kwanza kabisa uangalie udongo, aina ya udongo. Je, udongo husika unatunza maji? Lakini kitu kingine ni namna ni kuangalia chanzo cha maji. Maji unatakiwa uwe na maji ya uhakika ambayo yanakuwepo muda wote, kwa sababu maji ni kitu muhimu sana katika ufugaji wa samaki. Lakini kitu kingine uwe na mtaji wa kuzalisha, mtaji wa kuwalisha hao samaki ili uweze kupata samaki walio bora. Usipokuwa na mtaji, ina maana samaki wako watakuwa hawana uzito wa kutosha, kwa sababu hawali chakula cha kutosha. Na kitu kingine lazima uangalie eneo liwe na usalama wa kutosha. Usalama kwa maana ya kwamba pasiwe na wezi watakaokuwa wanaiba samaki wenyewe, lakini hata mifugo kwa maana ya kuharibu mabwawa, lakini kuna samaki, kuna ndege pia huwa wanakula samaki. Hivyo vyote lazima uviangalie ili uweze kufanikiwa katika mradi wa samaki. Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, leo tupo hapa kuwaletea makala ya ufugaji wa samaki, kwa maana ya kwamba kwa mtu anayetamani kufuga samaki ni mradi mzuri sana ambao huwa unaleta faida kwa mfugaji na hauna gharama sana, hasa maji yanapokuwa, chanzo cha maji kinapokuwa cha kudumu huwa hakina gharama sana. Kwa maelezo zaidi kuhusiana na ufugaji huu wa samaki au miradi ya kwa mtu anayetamani kuanzisha mradi wa samaki, tunaomba utupigie simu namba 0622985881 na sisi tuko tayari kukuhudumia. Karibuni sana.